Hello people, karibuni tena. Kwa siku ya leo nataka niwaelekeze kitu kimoja na ni muhimu sana kwa wale wote ambao wanatumia simu aina ya Apple. Tumekuwa tukipata changamoto nyingi sana za matengenezo kupitia simu zetu. Kama tunavyofahamu kwamba sio wote wanaonunua simu za Apple madukani, wengine wananunua kwa watu na wengine pia wananunua kwa madukani simu ambazo ni used. Lakini inapotokea simu ya iPhone imeharibika, inakuwa ni ngumu sana kumwamini fundi au kumpa fundi yoyote ili aweze kukutengenezea. So niko hapa kukuelekeza mafundi gani ambao wanafaa kukurekebishia kioo chako, mafundi gani ambao wanafaa kukurekebishia mic na speaker, na ni mafundi gani ambao wanafaa kufungua simu yako na kuweza kujua ni nini tatizo hasa ndani inasumbua simu yako. Ukiangalia katika Tanzania kuna kwa mfano kwa simu ambazo zimebadilishwa vioo au zimebadilishwa betri bila kufuata procedure, kunakuwa kuna ile alert ya kusema kwamba betri ulioweka sio original, na au kama kioo umeweka kunakuwa kuna ile alert wanaku alert kwamba aina ya kioo ambayo umeweka sio original, so waone dealer wafuatao. Na ukiangalia aina ya dealer ambao wapo au wamewekwa wako certified na Apple wenyewe nchini Tanzania, wako wawili tu, na dealer hawa wanapatikana mkoani Dar es Salaam peke yake, labda kama wana matawi sehemu nyingine, lakini Apple wenyewe wanakuelekeza sehemu mbili za kwenda kuweka simu yako sawa. Na hizi sehemu mbili ni kama zifuatazo. Sehemu ya kwanza kwenye ramani yao wanakuonyesha Extra Micro Limited ambao wako maeneo ya Mikocheni, na pia wanakuonyesha Elite Computers Limited ambao wako maeneo ya katikati ya jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Posta. So ukiangalia hawa ni madila wawili tu ambao wamekuwa located ndani ya Dar es Salaam, ambao wataweza kukutengenezea simu yako ikarudi kama ilivyokuwa awali, kwa sababu wao wamekuwa checked na Apple wenyewe. So kwa msaada zaidi wa simu yako imeharibika au una kitu cha kutengeneza au unataka kitu cha kubadilisha, wao ni hawa dealers watakusaidia zaidi na simu yako itarudi kama ilivyokuwa. Asante na karibu sana. Usahau kushare, usahau pia kunifollow kwa episode inayofuata. Kwa jina naitwa Dennis Leonard, tuendelee kufuatilia podcast yangu. Asante.